Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo Jumatatu hii. Watoto wawili wenye umri wa miaka 3 na 4 wanapokea matibabu katika hospitali ya Marigat katika kaunti ya Baringo baada ya kubakwa na mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 33 siku mbili zilizopita katika eneo la Eldume, Baringo Kusini. Mwanamume huyo ambaye pia ni mshukiwa wa wizi amenusurika kifo hii leo baada ya kunaswa na kupewa kichapo cha mbwa na wakazi kabla ya kuokolewa na maafisa wa polisi. Ken Gachuhi na taarifa kamili.
Marigat, kaunti ya Baringo, tunapatana na kina mama hawa wawili kwenye wodi ya watoto. Watoto wao wasichana wenye umri wa miaka 3 na 4 wanasemekana kubakwa na kuachwa na majeraha mabaya na mshukiwa mmoja wa miaka 33 siku ya Jumamosi katika eneo la Eldume, Baringo Kusini.
Niliporudi jioni saa 12 nikafika kwangu kama ninaelezwa story na majirani ya kwamba kuna mtu mwizi aliingia manyumba na akafika kwangu. Kulikuwa na watoto niliwachia msichana na nikakuta mtoto alitoka kwa jirani akarudi kama watoto walibakwa.
Vile tulipeleka huko, daktari akasema sijui nitafanyia nini, sitaweza hii mtoto. Sasa tukaamua tukatafuta mapikipiki, pikipiki ya majirani wakajaa huko, tukaamua tukalete Marigat.
Watoto hawa wanaonekana kujishikilia kwenye nguo za mama zao wanapoona nyuso ngeni kwao kutokana na uoga wa tukio hilo.
On Saturday, we did the general examinations, did the necessary diagnostic tests, those are the lab tests, and started them on management. That was on Saturday. And today, they are fully stable.
Kisa hicho cha ubakaji kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Marigat, mshukiwa akisemekana pia alikuwa amehusika katika kisa cha wizi.
The guy was armed with a panga and he was running away from the village members because he was being pursued after attempting to break into a house. Along the way, he found two minors who were playing outside their mother's homestead. He got hold of them, the two, and he took them to the house, to the nearby house, locked the house from inside, and started defiling them.
Jumatatu asubuhi, wakazi wenye hamaki walimtia mbaroni mshukiwa na kumpa kichapo cha mbwa na kumwacha hoi bila ya ufahamu. Polisi walimuokoa na kumfikisha katika hospitali ya Marigat akiwa hali mahututi.
But while at the scene, my officers decided to do a quick search, and they found a national ID bearing his name. The suspect's name is Joshua Kasitet Kangogo, a Tugen male adult aged 33 years.
They were able to save the suspect, brought in to our facility, did some examinations, and currently the suspect is also in our male ward recuperating.
Familia hizi sasa zinalilia haki kutendeka kutokana na ukatili wa mwanamume huyo kwa watoto wao.
Sasa tunaomba kabisa mtusaidie tukua sisi wamama. Sisi tunaenda kazi mpaka jioni, tukirudi watoto wote wameelemewa. Mtu utaanza aje maisha? Kama mtu unaota watoto wako kwa wazima, unakuja baadaye unapata kama watoto wameshaharibiwa.
Si kitu ya kufurahisha, na ninaomba waweze kupata haki na kwa wazazi wao. Najua hapa ni mahali changamoto, wazazi wanaenda kutafuta kazi, so watu waweze kufuatiliwa na waweze kupatiwa haki yao watoto.
Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Baringo.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo ni ya kuvunja